Ambulance lazima tulipe.
Kwingineko mtazamaji, mradi wa maji ambao kwa muda wa zaidi ya miaka 30 wakazi wa eneo la Kajiado wamekuwa wakitaabika kutokana na tatizo la maji. Kwa muda mrefu wakazi hao wamefunga safari ndefu kwenda kuteka maji sehemu za mbali, ila sasa watanufaika na mradi wa maji baada ya kutaabika kwa muda mrefu. Mkurugenzi mkuu wa shirika moja lisilo la serikali Eva Malem amedokeza kwamba mradi wenyewe umegharimu kima cha shilingi milioni 7 ambao umewezeshwa kwa ushirikiano wa kaunti ya Kajiado. Wamekuwa wakitaabika haswa wakati wa kiangazi, lakini kwa hivi sasa wamepata afueni.
Importance to us in this project is the community ownership and how these communities are able to take the investments that we work together to create and let them flourish and become bigger and the multiplier effect. We've seen that today with Enka Kenya Sidai, looking at the governance they've put through this water project.
Hii maji itaondoa ile shida ambayo wamama wamekuwa nayo katika kijiji hii. Kwa mfano, wamama wa kijiji hii wamekuwa wakitembea kilomita 10 na mapunda kuleta maji kutoka Kajiado River ile. Kwa hivyo itaondoa hiyo shida. Pia mashule ambazo ziko hapa karibu, General Nkaissery Secondary School, Oloibelbel Primary na dairy ya kina mama ambayo iko hapa ambayo ilikuwa imekufa kwa sababu ya ukosefu ya maji, sasa tutaweza kuifufua.
Tumeshukuru Mungu na tukashukuru sana Madam Eve Director ametuletea hii maji. Tunaomba Mungu, Mungu atujalie tushike maji. Tumefurahia, saa hii tuko sawa, tunachota maji madakika, unarudi nyumbani unafanya one two, ile kazi yote unataka kufanya.
Sisi tukiwa watu wa area hii tumeshukuru sana, na tunahitaji tu kusema in case, kwa sababu sisi tukiwa viongozi wa area hii ama community tumeshukuru sana.